Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kiliweza kujiri katika dimba la Mkapa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 2023, ambapo tuliweza kuishuhudia klabu ya soka ya Simba ikicheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, lakini Simba waliweza kufanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Na ikumbukwe Simba walishinda bao 3-2, na mabao ya Simba yalifungwa na Saido Ntibazonkiza mawili, bila kumsahau Pape Ousmane Sakho. Lakini moja kati ya tukio kubwa ambalo liliweza kujiri ama kutokea katika mchezo huo ni kuhusiana na kitendo cha kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Roberto Oliveira, wenyewe hupenda kumwita Robertinho, katika dakika ya 33 aliweza kufanya mabadiliko mawili, ambapo aliweza kumtoa Papa John Raphael Bocco kwa kitendo cha kuumia, yani Bocco aliweza kuomba sabu yeye mwenyewe na nafasi yake akaingia mchezaji Pape Ousmane Sakho. Lakini kitendo ambacho kiliweza kuwastaajabisha na kuwashangaza mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba na wapenda soka wengi wa nchini Tanzania ni kuhusiana na kitendo cha kocha huyo kumtoa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama na nafasi yake akaingia Kibu Dennis, lakini Chama hakuumia wala Chama hakuomba sabu. Lakini kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira aliweza kumfanyia mabadiliko na nafasi yake akaingia Kibu Dennis dakika ya 33. Na mara baada mwamba wa Lusaka kutolewa, moja kwa moja aliweza kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, kwa maana kwamba hakuweza kwenda katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba, na Chama aliweza kuonyesha sign ama alama kwamba nitarejea uwanjani. Na mara baada ya kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, Chama akaweza kuonekana katika benchi la ufundi akiwa na Papa John Raphael Bocco Adebayo. Lakini za ndani kabisa ni kwamba Chama wakati anaenda mapumziko na wachezaji wenzake alikuwa akichechemea. Kwa hiyo kuna taarifa zinadai kwamba mchezaji huyu aliumia, ndio maana aliweza kutolewa. Lakini ukiangalia kwa undani kabisa kwa kile ambacho ameweza kukisema Chama kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kwamba ameweza kuipongeza Simba kwa kupata pointi tatu, lakini akasema bado wanaendelea kupambana, kwa maana kwamba yuko tayari kuipigania klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa za ndani kabisa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia watu wengi waliweza kwenda kwenye peji ama akaunti za Simba Sports Club na kuanza kumshutumu kocha kwa nini anamtoa Chama, anamfanyia mabadiliko Chama katika kipindi cha kwanza. Ukiangalia Chama ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa na anajua timu icheze vipi, hata kama akiwepo uwanjani lakini asipocheza kwa dakika nyingi, lakini kuna muda Chama atakuofa kitu ambacho kitaleta madhara kwa wapinzani. Lakini kocha anaofahamika kwa jina Robertinho Vieira, yeye kwa upande wake aliweza kujitetea na kusema kwamba yeye anapenda direct football, yani football ya kuanza kukabia mbele, na Chama ukimwangalia mchezaji ambaye hana speed, lakini kocha huyo akasema kwamba atamfanya Chama awe na speed na aweze kuendana na mfumo ambao yeye anautaka. Ukiangalia anapenda timu ipress kuanzia mbele, yani kuanza kukabia juu. Kwa hiyo kocha huyu ameweza kukiri kwamba kwa sasa anatakiwa kukifanya ni kumfanya Chama aendane na mfumo wake kwa kile ambacho anakitaka. Ndio maana aliweza kumuingiza Kibu Dennis kwa sababu anaamini Kibu Dennis ni mchezaji ambaye anaanza kupress kuanzia mbele, lakini kitendo hiki kiliweza kuwachukiza mashabiki wengi wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kuwatoa hofu washabiki wale ambao walikuwa wanaamini kwamba kuna ugomvi uliopo baina ya Chama pamoja na kocha wake Robertinho, na kusema kwamba mambo mazuri yanakuja kutoka kwa mwamba wa Lusaka pamoja na kocha huyu Robertinho Vieira, wakiamini kwamba watakaa chini na kuyaweka mambo sawa ili Chama aweze kuendana na mfumo wa kocha huyu kwa kile ambacho anakitaka, na wakiamini kwamba uwepo wa Chama katika pitch basi utaweza kuifanya Simba kuwa bora zaidi kwa utulivu wake aliokuwa nao ndani ya uwanja, kwa sababu ukiangalia Chama ndiye mchezaji ambaye ni kipenzi zaidi kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wameweza kuwatoa off mashabiki wa klabu hiyo na kusema kwamba mambo mazuri yanatoka kwa viumbe hao wawili, yani kocha Robertinho pamoja na mwamba wa Lusaka, wakiamini kwamba Simba itakwenda kuwa bora chini ya kocha pamoja na mchezaji Chama.
E bwana, kama ni mwana Msimbazi, taarifa hizi za urejeo wa Chama akiwa katika hali nzuri na kocha wake umezipokea vipi? Alafu nenda eneo la comment kashauri kuhusiana kile kitendo ambacho amekifanya Robertinho, kama mwana Msimbazi umekipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.